Kama rais wa keke wa Tanzania niko vizuri, tena niko vizuri zaidi ya jana na juzi. Yaani ukisikia hata rafiki yangu hapo, yeye mwenyewe unamuona na uso wa kutabasamu kwamba Yanga anakwenda kuingia robo finali kwa pointi 10. Wanaotubeza tutakwenda kuwashangaza. Wanakuambia anayecheka leo ananuna kesho, anayenuna leo anacheka kesho. Unaona sasa hivi tunatabasamu tabasamu sasa. Robo finali kwa pointi 10 tunakwenda kuingia. Yaani wataka stake robo finali tunakwenda kuingia. Na sasa hivi mechi ambazo zimebakia tatu, ambao TP Mazembe aka Mzembe anakuja, tunampata Lila tunamdunda, anakuja tunamalizana na MC Alger. Hawa wote wana tiketi ya kufuzu mimi robo finali. Sasa naanza na huyu Mzembe ambaye nimempa gari pale airport kalikataa. Sasa mimi TP Mazembe aka Mzembe namshangaa. Kwani gari ndio choza? Sasa nachomuona wa ajabu. Kwanza mimi nilichokitimiza jana juzi kwamba ni kutimiza sheria za kazi, kwamba mwenyewe mgeni anapokuja kwako muandalie usafiri wa kumpeleka hotelini na hoteli uliompangia lazima. Sasa kakataa gari ndio cheza. Sasa mimi huko nishamalizana naye. Sasa mimi ugomvi wa TP Mazembe uwanjani. Sasa TP Mazembe ninapomwona wa ajabu hivi, unakataa gari lakini uwanja unaukubali. Hiyo ni sawasawa umefika kwa mtu unakataa sebuleni unaingia chumbani. Huoni balaa hilo sasa? Kwa hiyo TP Mazembe kaingia kwenye mfumo, acha nikampe haki yake. Kakataa sebuleni kakataka chumbani, chumbani kwenyewe. Tena huo uwanja huo unaweza nikasema uwanja machinjio aka makaburi. Kuna makaburi ya futi 5 mo, kuna makaburi ya futi 3. Sasa sema mwenyewe nikamfukie kaburi la futi ngapi? Kwenye kombe la shirikisho ana kumbukumbu nzuri. Nyenye mashahidi jamani. Nilimdunda hapa, nikamdunda nyumbani kwake. Sasa leo TP Mazembe huyu kajileta tena. Sasa acha nikampe haki yake. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Nimewasikia jana anabweka sana airport. Sasa washabweka, wamemaliza, sumu za mwilini zimewatoka, I'm coming kiumeni. Kwani mwenyewe ogopi ile gusa achia twende kwao. Sasa hizo gusa achia twende kwao kwa sasa naye. Sasa huyu ni gusa achia twende kwa mkande TP Mazembe. Huyu unakwambia ile chocho anapitaje, acha nikampe haki yake. Robo finali mimi naiona tuko vizuri. Hii gusa achia. No. Unaona, kwanza nimeongeza kuna babu kuna bibi Mwendigonga hawa. Mimi nikiwa kama rais wa yetu Tanzania nikachungulia mpaka jana naota kafa Mazembe goli 5. Wakati ile ndoto inaendelea nashangaa nikaishia hapo kipindi hicho, wakati ile ndoto inaendelea, yani goli 5 ndoto inaendelea, namuona Mzize anakwenda kwa kanda goli la 6. Nataka nichukue pesa za mama Samia milioni 60. Uwezo ninao, sababu ninazo. TP Mazembe huyu ukiangalia mchezo tuliocheza Lubumbashi, TP Mazembe haja nichezee vile vile. Kile kihama ambao nimemdondoshea juzi Fountain Gate pale kuondoka na mpira TFF. No, naye TP Mazembe naye naenda kumdondoshea tena. Kwa sababu watoto muda anapiga kelele. Kwanza kachukua pesa za shilingi ngapi kwa mama milioni, kachukua 200,000. Mama Samia huko anatoa milioni 10 kila goli. Na Mama Samia nimeongea naye jana, ametuahidi wana Yanga kila goli moja milioni 10 na mkifuzu robo finali na wapa milioni 200. Naachaje pesa kama ile mimi jamani? Kwa hiyo sasa nimechungulia mpaka sasa hivi unasoma mnala. Ile ndoto ningeendeleza kwamba ningekuwa goli 6. Kwa hiyo sasa kuhusu kwenye mambo ya kulogologwa, sasa hivi tupo kwenye nyumba ya Baraka kule KMC kule. Kule watoto wa Mudi na Azam mfunga madishi kule Wafurukuti kule uwanja wa baraka za Mwenyezi Mungu kule. Au kule uwanja uangalie vizuri vizuri. Ukitaka kujua una baraka. Ukiangalia huko kuna kanisa. Ukiangalia huko kuna kanisa. Baraka tu uwanja upo katikati. Kwa pale watoto wa Mudi na Azam FC wanashindwa kuwaroga kina Dube, wanashindwa kuwaroga sio kina Chama, wanashindwa kuwaroga kina Pacome. Na ndio maana mpaka sasa hivi timu ambayo imefunga magoli mingi na kuondoka na hat-trick mipira miwili ya TFF ni Yanga, kuna mwingine. Na hakuna timu ambayo imefunga magoli mengi kama angalia bounce lao na goli ngapi? Goli 5. Limefikiwa na baka ambao ni beki. Unaona tofauti huo sasa. Kwa hiyo kwanza sasa hivi kwenye moja hatumo, kwenye mbili hatumo, kwenye tatu hatumo, kwenye nne hatumo. Sasa hivi tuko 5. Ndio maana sasa hivi tukikutana mtaani na peana 5 habari za mwaka mpya. Watoto wa Mudi watu wache kwanza ile kombe la Ruza, kombe la shirikisho. Yaani leo tunamdunda huyu, kesho mimi nakaa kwenye ubanda na kunjane kwamba piga hao viumbe. Yaani lipigike lirudiwe.
We hata hajapatikana
Yaani likirudi hapa na maumivu kila sehemu, magoli 7 lipigwe kule. Kwa hiyo mechi hii yani mechi hii nikichungulia kwa haraka haraka kwa babu yangu.
mpaka sasa hivi hatuna taarifa yoyote ya
Mechi hii imeisha, alafu tumekuja kama ushahidi tu, mechi imeisha hii.
Hawana taarifa yoyote, wamefuatilia simu haijawaka.
Kinachonipa imani na naendelea kujidai nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania kupitia Manara TV kwamba naangalia kwenye mechi ambazo zilizopita kwenye ligi kuu katika mechi 4 watu wameonja joto ya jiwe.
Tuto ni hatari hatari.
Tulikuwa naambia ili chocho wapitaje ukatiza na kudunda mtu kakata mtu akaungua. Ukiangalia kwenye mechi 4, mechi ya kwanza nimekipiga pale na nani wale walikuwa nani wakopesha mabeseni wale, nikamdunda 3 kuondoka na mpira pale. Akaja yule mwingine nani nikamdunda 4, nikaenda kwa Gogo nikamdunda 4, akaja yule Fondeni nikamdunda 5. Sasa nikiangalia sasa ile kucha ya Musakia ya Lamovic naona imekuwa ni tishio, imekuwa ni hatari. Na nikiangalia kikosi cha Yanga Cape Town kule kimekunja ngita, kinatabasamu kwamba tunataka robo finali. Hatuwezi kuingia robo finali.
Bila kumdunda TP Mazembe, bila kumdunda Lilali, bila kumdunda MC Alger. Tunataka tukwende robo finali na pointi zetu 10. Wataka stake TP Mazembe kwenye chochoro hili lazima tufuliwe. Na ndio maana unaona tunatamba, tunajiamini. Sasa hivi saa 8 kuna masaa mawili twende tukaumane ndani huko. Leo saa 7 bado masaa, hebu angalia saa 7, cheki mimi ninapopiga punch kwa kujiamini nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania. Unaona jinsi gani kwamba tunataka tukaenjoy ndani. Tunataka tukabanjuke huko ndani. Tunabanjukaje TP Mazembe mkani? Huyu mzembe ataonekana mzembe, mechi imeisha hii, tunakwenda kama ushahidi si kutimiza wajibu wa kafu. Lakini kuhusu mechi imeisha hii. Mechi imeisha. Na ndio maana nawaambia mashabiki wote kupitia Manara TV huko mtaani. Waje, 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 waje. Jamani, uwanja wa kitaifa kumenoga. Waje, waje. Mechi imeisha hii. Kwa pira hili winome pira uyangasu. Unashangiliaje mpira bandani? I'm coming. Wajibu wa shabiki kuwa mwanachama kadri kwa hai, wajibu wa pili kuvaa jezi za Golden, wajibu wa tatu naye uchangie timu. Sasa kuna kaji mbona mshangilia Pacome anaondoka na mpira TF hiyo CAF. Upo kwenye ubanda. Waje hapa Lupaso. Mechi imeisha.
Wajione wenyewe.
Kwanza TP Mazembe niwaambie waje kwa kujiamini, wasiogope. Nchi yetu sisi ya amani, kama unavyoona hata marais wetu viongozi mbalimbali huwaga anatusisitiza sana swala la amani. Unajua ili ukitaka kufanya amani nenda kapitie sheria ya nchi yako au kwenye wanasema kwenye katiba, wanasema kwenye katiba, nenda kapitie katiba inasemaje ya nchi. Nchi yetu sisi katiba yetu inasema amdumisha amani na upendo. Kwa hiyo wale TP Mazembe walitufanyia vurugu kule, mimi sikuwemo, ila niliwaona wenzetu wakati wamefanyia vurugu, lakini mimi nawasihi sana mashabiki wenzangu tusiwafanyie vurugu, tusilipize kisasi. Sisi waje, sisi ugomvi wetu kwenye pichi, lakini kuhusu mashabiki tuwaache. Yaani kumnyamazisha TP Mazembe na shoga yake atakuja kumunga TP Mazembe ni kumkanda TP Mazembe goli nyingi nyingi, yani kuanzia 5 kwenda juu. Lakini kuhusu WhatsApp, yani na ndio maana watu waangalia uwanja ndege walipotea, ni watu ambao unaona wanaongea kama anajihami anaogopa. Hii nchi ya amani ya Mama Samia Suluhu Hassan anadumisha amani, hatutowafanya kitu chochote. Sisi mambo yapo kwenye picha, kina Pacome kina nani ndio tuwaonyesha kazi kwenye picha. Lakini kuhusu vurugu, nchi yetu sisi imejaa amani sana. Sisi ni kwenda kuonyesha picha, ni kufunga goli 7, ni kupiga paka mpaka unamfunga. Mimi najua kwenye msafara mamba akose Kenya akosekani. Kwa hiyo ujio huu wa TP Mazembe aka Mzembe, najua watoto wa Mudi watakuwemo. Sasa uzuri kwamba Yanga mechi ikiisha, unamkuta kila mmoja anaondoka nyumbani kwake. Lakini watoto wa Mudi dakika 90 ikiisha, utasikia shabiki la watoto wa Mudi limeng'oa miti. Kama hujavaa helmet ya bodaboda kichwani, unashangaa kiti kichwani. Kwa hiyo niwaambie leo hapo hakutokuwa na vurugu, yani leo amani itatawala mahala hapa. Yanga ni timu ya amani, haina mambo ya vurugu.
Simba wanacheza dhidi ya
Na mimi sina mtani Tanzania. Mimi sina mtani katika swala hili, mimi nishalikataaga ndugu zangu jamani, jamani. Jamani, nguo zile jamani zimekaa kama mitungi ya gesi jamani. Nyekundu zile nguo kama nyanya sana kutoka Iringa. Mimi mambo haya ya uzalendo, mimi kwenye uzalendo timu ya taifa. Hapo sinikumbushe. Lakini kwenye ngazi za vilabu kila mtu abebe mzigo wake. Yaani mtoto wa Mudi tena hiyo, hata Mama Samia mwenyewe ananijua mimi. Sinaga mimi tangia mikono ya kimataifa Yanga, tangia miaka hiyo. Sijawahi mimi, kwanza mimi sio shabiki wa mpira jamani ndugu zangu. Mimi shabiki wa klabu na klabu yenyewe Yanga. Sina timu nyingine duniani kote zaidi ya Yanga. Kwa hiyo mechi hii leo tunaimaliza. Baada ya hapo nawatakia kila la heri wale waliopigwa hapa. Wale nani wale Waarabu wale. Naomba kesho nikanyagie mtu kuanzia goli 7. Tena hizo goli 7 wasiishie hapo. Nisikia kabisa limeguguliwa, yani go out nje. Yani limetolewa kwenye mechi za kimataifa. Yani tena likitolewa kwenye mechi za kimataifa na chinja kuku na kile kule mimi. Mimi jamani, mimi sina uzalendo jamani. Uzalendo jamani. Kila mtu abebe mzigo wake jamani. Tusilazimishane, hata Mama Samia analijua hili jamani, apigwa tufuliwa bwambwe.